Na baada ya Rais William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa nyanja mbalimbali za kitaifa kuongoza zoezi la upanzi wa miti nchini wiki chache zilizopita, askofu mwangalizi wa kanisa la Marafiki Chavakali Jumba ya Lwalwa ametoa wito kwa umma kuendelea na zoezi hilo. Wakati huo huo, mwakilishi wadi ya Sabatia Kusini Franklin Gidali anataka serikali ya kaunti ya Vihiga kuhakikisha wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa KCPE wanapata mgao sawa wa basari ya kaunti bila vikwazo vyovyote.
Ya Lwalwa. Mimi ni kiongozi wa kanisa la Marafiki ambayo inajulikana kama Friends Church Quakers Chavakali Limited. Hii kanisa tulianza mwaka wa 1997 wakati tulipewa nafasi na kanisa letu ya Vihiga ya Limited. Wetu Ruto ametuhimiza ama ametuuliza tupande miti, na tunapanda miti kwa sababu ya climate change. Tunapanda miti na kwa kanisa letu tena la Marafiki, wakati wa tree planting tulipanda miti ambao tulipewa na benki ya Equity. Tulipanda miti 300 kwa shule yetu ya Marafiki ya Friends Academy Chavakali, na tutaendelea kupanda miti.
Nataka nichukue fursa hii kuomba ile department yetu ya education ya kwamba waweze kuchukua nafasi hii kuhakikisha wale wanafunzi wetu ambao wamepata 370 marks and above ambao wanatoka kwa familia ambazo tunaita needy and vulnerable waweze kupewa nafasi ili waweze kujiunga na zile shule ambazo watakuwa wameitwa. Vile vile mimi ningependa kuwasihi wazazi waweze kujinyima, wahakikishe watoto wao wanapata elimu hadi kiwango ambacho kinaweza wasaidia katika maisha ili waweze kupata ujuzi ambao utasaidia nchi yetu ya Kenya.